Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa kuwa hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba alimwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia na wa mwisho hata wa kwanza. Walipokuja wale wa saa 11 walipokea dinari kila mtu. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnungunikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na kazi za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikukudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Je, si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha Jumapili ya 25 ya mwaka A, mwaka wa kanisa, basi tunapenda kutafakari kidogo Injili takatifu na masomo mengine kama ifuatavyo. Kwanza, tunaposoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya 7, tunaambiwa, maana shamba la mizabibu la Bwana Mungu wa majeshi ni nyumba ya Israeli. Ndugu zangu wapendwa, leo hii nyumba ya Israeli ndilo kanisa la Mwenyezi Mungu. Sisi ni watendakazi katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Mungu ametuita sisi na kutuingiza katika shamba lake ili tuweze kutenda kazi, na amepatana nasi kwa dinari, yaani uzima wa milele, ikiwa tutaifanya kazi yake ipasavyo. Hapa lazima tutambue kwamba kutwa, neno kutwa linamaanisha kipindi chote cha maisha tangu mtu anapoitwa na kuingizwa katika kanisa la Mungu hadi kifo chake. Dinari inamaanisha uzima wa milele. Ili kuipata hiyo dinari ambayo tunaahidiwa siku ya ubatizo, yaani uzima wa milele, ili kuipata lazima kufanya kazi kwa bidii katika shamba la Mwenyezi Mungu. Basi mpaka hapo, wapendwa ndugu zangu, yatupasa kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuona na akatuita tufanye kazi katika shamba lake la mizabibu kwa lengo la kutupatia dinari ikiwa tutafanya kazi vyema. Dinari ndiyo uzima wa milele. Ikiwa tutafanya kazi ya kupendeza, basi Mwenyezi Mungu atatujalia uzima huo wa milele aliyotuahidia. Dinari, tukumbuke, haitolewi kwa kila mtu, bali kwa yule aliyetenda kazi na tena aliyetenda kazi kwa uaminifu, yaani aliyeingia kwenye shamba la mizabibu akang'olea magugu yote na kubakiza zabibu safi. Kung'olea magugu yote ni kuondoa katika kanisa la Mungu kila takataka, dhambi, fujo, Mafundisho potofu na kubakiza yale tu yanayopendeza, yanayostahili wokovu. Bwana anapatana nasi au alipatana nasi kwa dinari tangu siku ya ubatizo wetu. Ndipo alipotupeleka katika shamba lake tufanye kazi, akapatana nasi dinari yaani uzima wa milele, ikiwa tutaifanya vizuri kazi yake hiyo. Kumbuke wapendwa ndugu zangu, siku hiyo ya ubatizo tulimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba tunamsadiki yeye na tunamsadiki Bwana mmoja, mwanaye wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, na tunalisadiki kanisa moja takatifu Katoliki litokalo kwa mitume, na tukaahidi siku hiyo kumtii na kuzishika amri zake na mafundisho yake kupitia kanisa lake. Lakini pia tuliahidi, tulimkana shetani na tukaahidi kumkana siku zote na kumkataa yeye na yaliyo yake. Na ni siku hiyo Mungu alipojifanya kuwa Mungu wetu na sisi akatufanya tuwa watu wake. Yeye ni Bwana wetu, yeye ni tajiri wetu atakayetupatia dinari mwisho wa siku, yani mwisho wa maisha yetu. Basi kwa sababu hiyo, wapendwa ndugu zangu, kutokana na Injili takatifu tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza tunaambiwa Bwana, yaani Mwenyezi Mungu, anatoka saa 12 kutafuta watu, anatoka tena saa 3 kutafuta watu, anatoka tena saa 6 kutafuta watu, tena saa 9 na saa 11 kutafuta watu. Hii maana yake nini? Hii inaonesha shauku ya Mwenyezi Mungu kuona watu wake wote wanapata dinari, yaani wanaokolewa, wanaupata wokovu, wanaupata uzima wa milele. Inaonesha kwamba kwa ajili ya watu wake Mwenyezi Mungu hatulii, halali, hapumziki, bali anahangaika kila wakati kuhakikisha kwamba watu wake wote wanaokolewa, wanaipata dinari, wanaupata wokovu. Pia inaonesha hali halisi ya shamba la mizabibu la Mwenyezi Mungu, yani kanisa lake, kwamba kila siku Mwenyezi Mungu analeta watendakazi wapya katika shamba lake kupitia ubatizo. Kila siku watu wanabatizwa na Mungu anaongeza wafanyakazi katika shamba lake. Kwa sababu hiyo basi, lazima tukumbuke kwamba wale waliobatizwa zamani, walioajiriwa zamani miaka 100 iliyopita, miaka 50 iliyopita, 20, 10, 5, 2 iliyopita, hao ni sawa kabisa na wale waliobatizwa leo. Wote kwa pamoja watapokea dinari ikiwa wataifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa uaminifu. Mfano huo unatuonesha kuwa pamoja na kwamba wokovu ni zawadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni lazima tutimize yafuatayo ili tuweze kupata. Kwanza, lazima kuonesha nia, kuonesha hari, kuonesha hamu ya kutafuta wokovu. Tunaambiwa Bwana alipotoka kutafuta wafanyakazi, aliwakuta tayari watu wanatafuta kazi, wamesimama tayari kupokea kazi yoyote itakayokuja. Hii inaonesha utayari wa kuajiriwa. Kwa hiyo lazima sisi tuwe tayari kuajiriwa na Mwenyezi Mungu, yani tuwe tayari kupelekwa katika shamba lake la mizabibu. Lakini utayari mwingine unaohitajika baada ya kufika katika shamba la mizabibu, tayari wa kufanya kazi kwa ajili ya kuipata dinari. Ni kufanya kazi kufa kupona wakati wote bila kupumzika, kwa ajili ya kuhakikisha tunaipata hiyo dinari, yaani wokovu wa milele. Aidha, tukumbuke ya kwamba kuna kishawishi katika kanisa kwa wale waliobatizwa zamani, jiona kwamba wamekwisha kufanya kazi ya kutosha, ya kuchosha, na hivi kuachia wale wabatizwa wapya ili wafanye kazi, wenyewe ni kupumzika, wanajiona wamechoka. Huo sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Ukishaingia katika shamba la Mwenyezi Mungu, yaani kanisa lake, ni kufanya kazi kutwa kucha, kufa kupona, hadi mwisho wa siku, yaani mwisho wa maisha yake, mwisho wa maisha yako. Hapo ndipo utakapostahili kuipokea ile dinari. Tatu, wache wivu na tamaa. Wale watu wote katika mfano tuliosikia walipatana na mwenye shamba dinari, Lakini kwa sababu ya tamaa na wivu, walipoona wale wa saa 11 wanapokea dinari nao wamefanya kazi saa moja tu, basi wao nao wakaanza kujihesabia dinari kwa kila saa waliyofanya kazi. Matokeo yake wanaambiwa wao walipatana naye dinari na hivi watapokea iliyo yao, maana ndiyo iliyo haki yao. Wapendwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni mkarimu na ukarimu wake ni kwa ajili ya watu wote, lakini Mwenyezi Mungu ana upendeleo sana kwa watu wale wanaosahauliwa, wanaodharauliwa, wanaoachwa, wanaosukumizwa pembezoni. Ndiyo maana anapotoa mshahara, anapotoa dinari yake, anaanza kuwapatia wale waliokuja mwisho, maana hao waliachwa. Wakati wengine wanachaguliwa na kupelekwa kwenye shamba la mizabibu, wao waliachwa, wao hawakuajiriwa, pengine kwa sababu walidharauliwa, pengine kwa sababu walisukumizwa pembeni. Lakini Mungu hao ndio anaowathamini kwanza, na lengo ni kuonesha ya kwamba mbele za Mwenyezi Mungu hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna maskini, hakuna tajiri, wote mbele za Mwenyezi Mungu ni sawa, na wote wanastahili kupata dinari, na wote wataipata hiyo dinari kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, sio mpango wa mtu mwingine. Mwisho, wapendwa ndugu zangu, tujifunze kujinyenyekesha mbele ya mkono wa Mungu ili tupate kujifunza yampendezayo na kutenda kadiri ya mapenzi yake. Katika somo la kwanza tunaambiwa ya kwamba Mungu anasema, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko zenu, mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa sababu hiyo mawazo ya Mungu ndiyo ya kufuatwa, maana yako juu, yana nguvu, yana uweza, yana maono. Hayo ndiyo ya kufuata, tujifunze kwake. Katika somo la pili tunaambiwa kwamba Kristo Yesu ndiye wa kufuata, maana huyo ndiye aliyewekwa kuwa msimamizi wa shamba la mizabibu la Bwana, yaani kanisa la Bwana. Kwa hiyo huyo ndiye anayetoa maelekezo namna tunavyopaswa kufanya kazi katika shamba la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo neno lake ni la kufuata daima. Ndiyo maana Paulo anasema Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, iwe ni kwa kifo au kwa maisha yangu. Kumbe Kristo ndiye wa kufuata, neno lake ndilo la kufuata, iwe ni kwa kifo au kwa maisha, maana bila yeye hakuna dinari. Ili tuweze kuipata hiyo dinari, lazima tulifuate neno hilo la Kristo, maana anaendelea kusema kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa katika Kristo ni faida. Kumbe kuishi bila dinari hakuna maana yoyote, bila uzima wa milele hakuna maana yoyote, na Kristo Yesu ndiye uzima wenyewe. Kumbe ni lazima tumfuate, msikilize na kutenda kadri ya mapenzi yake. Mwisho kabisa, wapendwa ndugu zangu, muombe basi Mwenyezi Mungu huyu ambaye amependa kutuita katika shamba la mizabibu lake linalosimamiwa na mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, atutie nguvu na atuongoze kumfuata, kumsikiliza daima mwanaye, ili tuweze kutenda kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika shamba lake la mizabibu, na tuistahili ile dinari ambayo alituahidi siku ya ubatizo wetu. Msifu Yesu Kristo.